Na hii ni session 8, ni session namba 8. Usikose kuweza kufuatilia mfululizo huu wa session ili uweze kuijua forex trading kwa kiundani zaidi. Kwa make sure umeangalia session zilizopita. Na hapa nitazungumzia kuhusiana na types of market condition in forex, hali za masoko katika forex. Hali za masoko, masoko yanakuwa hapo katika hali gani? Namba moja huwa tunaangalia aina hii ya ranging market au sideway market, na aina ya pili trend market, na aina ya tatu ni chop market. Kwa hiyo tunapokuwa tunaingia sokoni huwa tuna expect kukutana na aina tatu hizi za masoko. Aina ya kwanza ni ranging market, aina ya pili trend market na chop market. Sasa kwa kuweza kujua aina ya masoko ambayo hali ya masoko utakayokutana nayo katika trading zako itakuwezesha wewe kuweza kujua utaweza kutumia strategy hipi na kuna characteristics gani katika hilo soko ambalo unataka kutrade. Kwa hiyo muda mwingine ukikutana na soko aina fulani ya soko kama chop market, inatakiwa kuweza ku stay away, yani unakaa mbali na hilo soko kwa sababu ni soko ambalo haliwezi likakufanya uweze kupata entry ambayo itakuwa ni nzuri, labda maybe ku capture big move. Kwa hiyo muda mwingine unakuwa ni mtazamaji tu. Sasa tuangalie aina ya kwanza ya hali ya soko. Ya kwanza ni ranging market. Kwa hiyo soko ambalo tutakutana nalo linakuwa lipo katika hali ya ranging. Ranging inamaanisha soko linatembea katika sideway, ndio maana lugha nyingine tunaita ni sideway market. Soko linatembea upward then linashuka backward, inamaanisha soko linatembea katika waveform. Soko linaenda lina touch support, lina touch support then linaenda juu, lina bounce katika resistance. Kwa soko linakuwa linatembea katika waveform, sawa sawa na maji yanatembea katika bomba. Kwa soko linakuwa linatembea katika hii line likiwa lina respect support and resistance. Hii tunaita ni ranging market, inamaanisha soko linatembea katika range. Kwa hiyo as a trader unapaswa kujua hali ya soko ipoje, lazima uweze kujua hali ya soko ipoje. Hii itakuwezesha wewe kuweza kujua nini cha kufanya na strategy ambayo unaitumia, je, inaweza ikakufavor. Kwa hiyo make sure umeweza kuyajua haya mapema ili uweze kujua hapa nitatumia strategy hii. Ukiangalia katika hii picha hii, hii ni ranging market. Inamaanisha ranging market hapa nime point hizi swing point ambazo kuna support pamoja na resistance. Inamaanisha soko lina respect hii line ya support and resistance. Kama unavyoona hapo nimeweza ku place order katika hii support, then order imeenda vizuri. Pia tuangalie aina ya pili ni trend market. Trend market, trend soko linatembea katika uptrend au downtrend. Kwa hiyo katika hii trend market napo ya masoko yamegawanyika katika aina mbili, kuna uptrend na downtrend. Inamaanisha soko linatembea katika mwelekeo fulani wa mwelekeo kwenda juu au kwenda chini. Na katika hii uptrend huwa tunakuwa tunachora mstari kwa upande wa chini kama iko ni uptrend. Huu mstari tunauita ni trend line. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna trade kwa kuweza kupitia hii trend line, na hii trend line tunaichora kwa kuweza kutumia swing point mbili. Inamaanisha lazima soko lazima hii chart yetu hiyo imetouch point mbili. Kwa hiyo itakavyokuwa ina touch ile point ya tatu, kwa hiyo tunakuwa tuna uwezo kuweza ku place order pale, lakini endapo tutakuwa tumeconfirm kwa njia nyingine. Kwa hiyo unaweza ukatrade katika uptrend market ukishajua hii ni uptrend, ni hali ya uptrend. Pia katika hii downtrend hapa tunaweza tukatrade kwa kutumia trend line. Inamaanisha tunakuwa tuna uwezo wa kuweza kuchora trend line. Hii trend line tunaichora kwa upande wa juu. Kwa hiyo soko linapokuwa lina move, kwa hiyo kwa kupitia zile swing point mbili ambazo tumechora, itakapoweza kuwa ina touch hii line, then inaonyesha kuwa kuna reversal ambayo inatokea, then tunaweza tukaanza ku place order na kuweza ku capture big move. Kwa hiyo tunaweza kuwa tuna trade kwa kuweza kupitia hii Downtrend. Kwa hiyo hali hii ya trend katika soko ni muhimu wewe trader kuweza kuijua kwa sababu itakuwezesha kuweza kucapture big move. Kwa hiyo make sure hivi vitu unavitilia mkazo ili uweze kuwa profitable trader. Kwa hiyo kuwa profitable trader ni safari ambayo itakuchukua muda kidogo, kwa sababu kuna vitu kama hivi ambavyo unapaswa kuweza kuvijua. Hali ya soko ipoje? Kwa hiyo kama hali ya soko ipo hivi, mimi nitatrade kwa kuweza kutumia hii strategy. Kwa hiyo make sure umevijua hivyo vitu. Pia aina ya tatu ni chop market. Chop market, soko linakuwa lipo lipo tu, soko linakuwa yani in short alitengenezi ile aliendi katika ile direction ambayo ni nzuri. Kwa soko linakuwa lipo shagabaga, na katika hii chop market as a trader unatakiwa uweze kukaa mbali na hii chop market. Otherwise labda kama una uwezo kuweza kutrade breakout, na hii breakout utatrade katika session ya London session au labda New York session, kwa sababu kunakuwa kuna high volume. Kwa hiyo umeona hii chop market soko linakuwa lipo lipo tu, alikuwezesha wewe kuweza kucapture big move. Kwa hiyo unaweza ku stay away katika hii chop market condition. Kwa hiyo hali hii ya chop market hii haiwezi kukupa profit. Kwa mfano ukiangalia katika hii image yangu hapo nimekuonyesha hii ni chop market, inamaanisha soko lipo lipo tu. Kwa hiyo katika hii chop market hapa hata ukiplace order, kwa hiyo hauwezi ukacapture big move. Kwa hiyo unatakiwa kuweza ku stay away katika hii chop market. As a trader, sio una trade trade tu kila muda. Kwa hiyo make sure unaangalia hali yako ya soko ipoje. Kwa hiyo kama chop market una stay away.